Kwa hivi sasa Simba ina maokoto, imefika mpaka fainali. Kwa nini inazidiwa na Yanga Africans? Yanga inapokuwa na uwezo wa kifedha, Simba ina uwezo wa kifedha, kwa nini Simba inatepeta hapa?
Ya, na utajiuliza nyuma kwa nini Yanga pia alitepeta katika wakati wake.
Yanga ilitepeta, ilikuwa haina fedha, kwa anatembeza bakuli.
Yes.
Simba hii haitembezi bakuli misimu yote minne hii.
Ya, bado tutakubaliana kwamba problem za Simba kwenye mafanikio tumejaribu kuzieleza kwenye mazingira tofauti mara kadha wa kadhaa, na hata mjumbe wa kwanza uliozungumza naye yeye anazungumza kwenye quality of players na jinsi ya mchakato wa kuwapata wachezaji.
Yeah. Okay.
Amezungumza hiyo. Simba wanaangushwa moja kwa moja kwenye pitch na aina ya wachezaji ambao wanao kwenye ushindani wa sasa.
Sawa.
Yes. Lakini Young Africans kwa sasa na wachezaji bora ndio wanaowapa matokeo.
Sawa, mpo atakuja hapo Nyange Kaburu namuona hapa. Nyange, unasemaje bwana katika hili? Wewe una wito gani Nyange Kaburu bwana?
Sasa mimi napenda tu kuambia kwamba utulivu ni jambo bora sana, kwa sababu utulivu ndio utawafanya watu waweze kuweza kutulia, wataweza kupanga na kurudi kivingine. Haya maji yameshamwagika, hayazoleki.
Nyange Kaburu, ukisema utulivu unahitajika, wanasimba na wanachama ni kama hawakuelewi, wanaona kama viongozi wanawapanga hivi, hakuna majawabu sahihi. Bonus ilitoka na inasemekana kuna mmoja ametoroka nayo. Unapowaambia watu wao watulivu kuelekea msimu ujao, utulivu wa aina gani?
Sasa unajua ukiishi na taarifa za mitaani basi mtajikuta mnavurugika tu. Kwanza mimi siamini kama kuna mtu ametoroka na bonus.
Kwa taarifa ya bonus ni taarifa za mitaani hizo.
Mimi naamini jambo hilo halipo. Sasa unajua mtu atoroka, huo ni wizi sasa.
Ndio.
Kama bonus imetoka alafu mtu amechukua amekimbia nayo, kitu ambacho mnachokifahamu mimi ni kwamba wachezaji wote, hakuna mchezaji anaye mshahara, hakuna mchezaji anayedai bonus.
Sasa
Kila mtu alipata haki yake.
Nyange, kwa hivi sasa kinachoendelea kingine kwa wanachama wenu, Mangungu Simba Sports Club akae kando.
Mimi jambo la kwanza, mimi ni muumini wa katiba.
Sawa.
Kama ni muumini wa katiba, nafahamu kwamba Mangungu ni kiongozi ambaye yupo katiba na muda wake ni miaka 4.
Sawa.
Yeye pamoja na viongozi wote ambao walichaguliwa katika uchaguzi wa katiba. Kama itatokea yeye mwenyewe akaona kwamba nikae pembeni, sasa hiyo itakuwa ni matakwa yake kama yeye sasa. Lakini mimi kuunga mkono juhudi zozote za kumfukuza au kupindua, mimi siungi mkono jambo kama hilo.
Ndio. Lakini hapo hapo Nyange Kaburu, wana Simba wamekuwa na kigeugeu sana. Simba ikifanya vizuri halaumiwi kiongozi yoyote, lakini Simba ikishindwa kufikia mafanikio, kwa nini wanamuonea Mangungu wa watu? Mangungu kwa nini?
Sasa kitu kimoja ambacho unatakiwa ufahamu kwamba kuna matamanio ya mashabiki na mafanikio ya klabu. Kwa hiyo katika hali hiyo utajikuta kwamba kuna sehemu imefanikiwa na sehemu hujafanikiwa. Na nikwambia kweli kwamba ingetokea ile mechi ya mara ya mwisho ambayo tulipoteza kwa goli 2-0, suppose tungeshinda goli 1-0.
Ndio.
Ina maana kwamba Mangungu alikuwa yuko safi. Maana ndio hivyo, maana tungeshinda mechi ile tungekuwa mabingwa.
Yeah.
Kwa hiyo vurugu yote kama Mangungu hafai au labda ongea unasema bodi haifai, ingekuwa hakuna.
Ni Geoffrey Nyange Kaburu aliyewahi kuwa. Wewe una maoni gani katika hiki ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa kunako wekundu wa Msimbazi Simba, na kesho ni kwamba kuna kikao kizito sana ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bodi inakutana, wajumbe kutoka kwa wanachama wakiongozwa na mwenyekiti wao Mheshimiwa Murtaza Mangungu, mtu wa maana kabisa, pamoja na mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo ambaye amerudi. Kwa hiyo kesho wana kikao nyeti kwa mustakabali mzima wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nikwambie kingine? Eti niambie. Mbwa tulia kwanza, ngoja kesho kikao kijadiliwe kesho. Hakikisha kwamba unatuandikia ujumbe wako na sisi moja kwa moja tutakwenda kupitia kile ambacho umeweza kukiandika. Nilikuwa namtafuta hapa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF Wakili Kibamba, tuweze kumsikia. Inaelezwa kwamba pingamizi la Young Africans ambalo walilipeleka kwenye kamati ya uchaguzi ni kwamba kamati ya uchaguzi imemwagiza mwanasheria wa Yanga Afrika kwamba aliandika pingamizi hili ndo uje naye ndo tusikilize.
Okay.
Lakini wakati huo inaelezwa kwamba Anayehusika kwenye kupigiwa pingamizi hajatokea, ambaye ni Wallace Karia.
Naam.
Pamoto hapo. Hii unaionaje hii Mpwai? Maana kuna siku tatu, mapingamizi siku tatu mpaka tarehe 3 mwisho. Unaonaje lisekeseke hili?
Ya, tunge kama ambavyo umemtafuta bila mafanikio, kwa sababu liko kwenye sheria zaidi na mambo ya kikanuni.
Yeah. Ndio.
Ya, angekuwa na nafasi nzuri ya kulijibia zaidi nje ya maono yetu ya kawaida.
Okay.
Ya.
Kwa hiyo ngoja niendelee kumtafuta hapa, kama nikimpata basi tuweze kumsikia mwanasheria ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya shirikisho la soka Tanzania TFF, ndugu yetu wa maana kabisa Kibamba. Kama yuko sehemu salama basi tuweze kuzungumza naye. Maana nimemtafuta muda mrefu sana, naona ashiki simu huyu mwenyekiti bwana. Ashiki simu kabisa. Sasa naona kidogo imekuwa ni changamoto katika kuweza kumnyaka. Sasa ngoja tuendelee kusubiri. Kama mambo yakaenda vizuri basi nikimpata basi moja kwa moja tutakwenda kuzungumza naye. Uongozi wa kikosi cha Young Africans kupitia kwa makamu wa rais wa kikosi cha Young Africa moja kwa moja Arafat Haji wamezungumza wazi kuhusiana na kile ambacho kile kinachozungumzwa katika mitandao ya kijamii, lakini wameenda mbali zaidi kugusia pia kuhusiana na swala zima la Zanzibar Finest Feisal Salum. Likoje Arafat Haji, makamu wa rais wa Young Africa?
Feisal sisi ni kijana wetu, mimi Feisal ni mdogo wangu kabisa, tunazungumza kawaida, tunataniana, hatujawahi kuwa na mawazo ya aina yoyote kufunga milango kwa Feisal, kwa sababu ni kijana ambaye tumemlea wenyewe, amekulia ndani mwetu, tunampenda, tunatambua kwamba ana uwezo na akiingia Yanga Feisal ni mchezaji ambaye kwa aina ya timu tulionayo anaingia naye kucheza na atakupa matokeo. Kwa sisi hatujawahi kuwa na mawazo ya kwamba ikitokea anatamani kurudi, kwa nini asirudi? Sisi tutampokea muda huo ukifika, kama ataona anahitaji kupata mabadiliko na mafanikio.
Mazungumzo ya makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji kama zimekuwa nyingi, ni kwamba wanaheshimu mkataba wa Azam na Feisal.
Definitely lazima uheshimu mkataba, na yeye ni kiongozi wa klabu ambaye anajua mamlaka ya kuzungumza na mchezaji yanaanzia miezi 6 ya kikanuni kwa upande wa FIFA.
Yeah. Yeah.
Ndio ikiwa imesalia miezi 6 anaruhusiwa kufanya mazungumzo yote na klabu nyingine yoyote. Ndio maana umeona amekuwa na nidhamu kubwa kwenye kuliaddress jambo hili. Hawezi kumzungumzia nini akikutana na Fei ambacho wao wanakizungumza kuhusiana na klabu. Lakini amehitimisha kwamba wao kama klabu hawana tatizo naye kwa sababu ni mtu ambao wamemkuza wao. Maana yake kwamba muda utakapofika, milango itakapokuwa, atakapohitaji kurejea Yanga, milango itakuwa wazi kwenye taratibu ambazo watawekeana na timu ambayo inamiliki kwa sasa.
Sawa, lakini kama inatokea Feisal kwenda Young Africans, mambo yakikaa vizuri baada ya mazungumzo na kukubaliana, ni mtu sahihi Feisal kurudi Young Africans.
Naam. Katika hali ya kawaida unataraji nitasema si mtu sahihi wakati ni mtu ambaye amechangia mafanikio haya.
Mahitaji ya Young Africans ukiangalia kimataifa hadi kufika fainali Feisal hakuwepo.
Feisal alikuwepo kwenye hatua ya kwanza, bahati mbaya akaingia ugogoro akaondoka kwenye klabu.
Yeah. Yeah.
Lakini haizuii kwamba yeye Feisal ni mchezaji mzuri na quality yake ana nafasi ya kucheza Young Africans.
Una Feisal na Aziz unaondoka na nani wewe?
Feisal na Azizi.
Yeah.
Da, hii debate pamoja na kwamba ni ya muda mrefu mimi nilishaijibia, nilimpa Azizi kwa wakati ule.
Ah, ulimpa Aziz wakati ule.
Nilimpa Azizi kwa wakati ule, yes, ni muda mrefu.
Ah, okay.
Yes, unapaswa kuwa current. Sasa hizi labda wafananishwe na mchezaji mwingine ndani ya Yanga, lakini Feisal kwa majaliwa yake yupo vizuri.
Ndio.
Ni mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu.
Na anayeongoza kwa assist mpaka hivi sasa kwenye ligi yetu ya NBC Zanzibar Finest, Feisal Salum ambaye yuko kunako kikosi cha Azam. Na niwaambie tu kwamba Feisal Salum ni mchezaji halali wa kikosi cha Azam FC. Ogopa matapeli mjini. Shukrani sana wale wote ambao mnaotufuatilia kwenye YouTube channel yetu. Nimekuona Boniface Mashimba kutoka Tubui Morogoro mjini TZ pale, anasema Simba inahitaji umakini mkubwa kwenye usajili wa msimu huu. Ameweza kuandika huo ujumbe wake. Ngoni Baba Shop anasema naisikiliza kwa uzuri kabisa eSports ya EFM. Muhiza Zuberi ameandika ujumbe anasema Simba wasichanganywe na maneno ya nje.